Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, kutokana na kauli aliyoweza kuizungumza kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusiana naye kuongoza maandamano Januari mwaka 2024. Mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa Mungiki wa hapo awali Mheshimiwa Maina Njenga yuko na mkutano katika eneo la Nyeri ambapo kumeweza kushuhudiwa mvutano mkubwa kati ya maafisa wa polisi pamoja na idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja ambao wanazidi kujitokeza kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa shukurani wa Mheshimiwa Maina Njenga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kwa kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kustaafu kisiasa, hivyo basi hivi sasa Maina Njenga pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua wana mvutano mkubwa kati yao kuhusiana ni kiongozi yupi sahihi ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama kiongozi mkuu kutoka eneo hilo la Mlima Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii baada ya Mheshimiwa Maina Njenga kutangaza ya kwamba ataweza kufanya mkutano wa shukurani kwa wananchi hasa kutoka eneo la Nyeri, idadi kubwa ya maafisa wa polisi wameweza kupelekwa kwa ajili ya kushika doria na kuimarisha ulinzi kutokana na kuzuia vurugu yoyote ile ambayo inaweza kutokea. Hivyo basi ni wazi kwamba Maina Njenga hadi hivi sasa anaendelea kupata idadi kubwa ya wananchi wa Kenya ikilinganishwa na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na ulinzi huo ambao umeweza kuimarishwa katika shughuli hiyo ya Maina Njenga? Je, mtazamaji, maafisa hao wa polisi wataweza kufanya kazi sahihi ama wapo kwa ajili ya kumzuia Maina Njenga kutoa hotuba yake aliyokuwa nayo kwa wananchi wa Kenya?